Sababu nimeona mimi nilipaswa kufunza kuhusu heshima ama value ya mwanamke,
Because I've seen I was supposed to teach about respect and obedience or a good example of a woman.
lakini nimesikia kuna vipengele vingine,
But I've heard she having some points.
nimesikia Reverend ameviongelea na nimeangalia na mimi viko, kumaanisha kwamba mambo yuko sawa.
I've heard her, Reverend, she has passed through those points, and I've seen also I'm having them. That means things are okay.
Sasa mimi nitakuja kuongea zaidi kupitia maswali.
So I will talk so much about passing through questions and answers.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Sijaongea sana, lakini nimetunza, nina uhakika kwamba kuna maswali ambayo tutajibu vizuri.
I haven't talked so much, but I've preserved knowing the questions that will answer correctly.
Na mtumishi wa Mungu ameongelea kuhusu wanaume tuishi na wake zetu na akili.
And the servant of God has talking about husband to live with their wives with wisdom.
Hapo pana kitu.
There is something.
Sema amen.
Say amen.
Pana kitu.
There is something.
Kwa nini mwanaume aishi na mwanamke na akili, lakini mwanamke asiishi na mume na akili?
Why should the husband live with the wife with wisdom?
Kitu kiko pale, ni siri kubwa.
There is a big secret in there.
Wakati alipokuwa anaongea, Mungu amenipa hiyo kitu.
When she was talking something, God gave me something.
Kwa ajili mwanaume aishi na mwanamke na akili,
For husband to live a wife with wisdom, that means inside the man,
ni kumaanisha kwamba ndani ya mwanaume, mwanaume ndio anatoa mke, mwanaume ndio anatoa watoto.
the husband is the one who gives out a woman. The husband the one who gives out children.
Sema amen.
Say amen.
Mwanaume ndiko kunetoka mke,
A woman. A man is where the wife comes from.
mwanaume ndio kumetoka watoto.
A man is where kids comes from.
Ni kumaanisha kwamba mume ni msingi wa mke na watoto.
That means a man is a foundation of a woman and their children.
Sema amen.
Say amen.
Kuna mtu anisikia vizuri?
Is somebody getting something?
Ni kumaanisha kwamba mume ako na akili sana kuliko mke,
That means a man is so wise more than a woman.
lakini mke kile ako nacho ni ujanja,
But whatever the woman has is just being cunning.
si akili.
She's not wise.
Mke anatunza, ujanja wa mke ndio huo, anatunza mtu ambaye wamempa kwa mume, yeye alitoka kwa mume na mume amempa mtoto.
A woman preserves. She takes good care of a person, which they have given him through a man. She's from the man, and a woman has given the children.
Ujanja wa mke, mke anatunza,
The woman is just to bring up.
anatunza.
Just to bring up.
Manake watoto si wako, ni wa mume.
That means that children are not for the mother, they are for the man.
Sema amen. Mwache hiyo mambo ya kusema kwamba ninakupeleka polisi, ninakupeleka hii nyumba ya watoto.
Don't be saying, I'm taking you to the police. That house is for the children.
Mkristo si hivyo. Sema amen.
That is not the way it should be, Christian.
Kuliko kutafuta watu, nyenyekee na huyu mume mwelewane.
When you are looking for people, be humble to your husband.
Si ni vizuri?
That will be good.
Kama kuna maswali unenipa
If there are questions we can present now,
ili tuone namna ile ambayo inafanana tunabadilisha.
so that we can change.
Chukua ingine hapo. Umsaidie Mike. Wangapi wamebarikiwa?
How many of us are blessed?
Bado utabarikiwa kwa sababu maulizo yanaonesha viwango vya yale tumepokea.
You will continue to be blessed because of questions. Questions show the standard for what we have received.
Okay. Swali la kwanza. Kuna mmoja ameuliza, je, mjane ambaye bado ni mchanga kwa ndoa ana uwezo tena ya kuoa?
Unasema?
Je, mjane
Aha.
a widow
Yes, hapo iko sawa.
ambaye bado ni mchanga kwa ndoa ana uwezo tena ya kuolewa ama kuoleka?
Asante. Iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, Paulo anaongelea kuhusu hiyo swali ya kwamba tunapoangalia mjane anaanzia umri gani? Sema amen. Bado miaka 50 wewe si mjana, bado una mayai ya uzazi. Wakati mume amekoa, hata amepeleka ndege kwenu, lakini unapokufa uhusiano, agano imefanya nini? Imeisha. Uko huru ya kwenda tena kutunza familia ingine, kuzaa. Tunapoangalia Ruth, alikuwa mke wa mtu. Mume wake alipokufa ndipo akapatana na Boaz. Maisha ikafanya nini? Ikaendelea.
Kwa hiyo mjane ambaye uko kwa ndoa, uko na miaka, mume wako amekufa, uko na miaka 50, 25, 30, usikubali wa kuita mjane. Wamekutwika mizigo, we bado ni mrembo. Tengeneza nywele, vaa vizuri, lembeka vizuri, usijiweke mizigo mingi, kwa sababu wengine wanakutamani. Ule aliyokupa amemchukua, na Mungu tena atakupa mwingine. Si upokee kwa jina la Yesu.
Swali la pili, na kama mwanamume haleti ama hana majukumu ya nyumba, atafanya aje?
Yeah.
Ama bado utavumilia bila chochote?
Asante. Hiyo swali ni vizuri sana. Hiyo swali ni mzuri sana. Tumepatana, tunaishi, lakini mwanaume apeleka chochote. Utavumilia hadi lini? Utaacha ama tuendelee? Sememe, kwa sababu mwanaume aleta chochote. Ndoa, mama ametoka kuongelea hapa, nimeelewa vizuri. Ndoa ni upendo, ndoa si kitu. Mali panakuwa ni sababu. Ule ni mwanamke wa Ayubu, utamani sana kula vizuri, kunywa vizuri. Sememe, wakati Ayubu kazi imeisha, anaanza kujua kwamba mimi ndio nalipaka nyumba, watoto mimi nalipaka pesa, kila kitu mimi ninakula. Wakati ulimpenda, ulimpenda bure. Siku na yake alikuwa anakupa. Sememe, ya inaweza kuwa uzito wewe uko nayo, laana uko nayo, inaweza kusababisha mume kazi yake isikuwa poa ili wachane, kwa sababu ndoa imepingwa mpande mbili. Kwenu kunaweza kuwa madhabahu usika kwa ndoa. Unapooleka na mume alikuwa na pesa na pesa zinaisha. Lengo kuu vile mnapenda maisha mazuri na mume afanya chochote, ndicho unaanza kuhesabu. Mimi ninakwambia vumilia, kwa sababu mlianza na yeye na mumefika mahali mumefika. Acha, usimdharau, zidi kumhudumia hadi milele. Biblia inaongelea kuhusu mwanamke mwema, mama ameongelea, inaweza kuwa kwa Zaburi, Methali 31:10, mume wake umusifu. Sememe, mume wake umusifu. Umeninunulia long, umeninunulia viatu, umeambia warafiki zako, umeambia wa kwenu, mimi ndio nimemnunulia. Kunaisha kuna upendo. Sememe, unaita watoto, mimi ndio ninawanunulia, twende twende tuogelee. Sasa watoto hawatapenda baba yao, watakupenda wewe. Umeingiza fitina, umeingiza laana kwa maisha ya watoto. Kwa hiyo vumilia hiyo ndoa, ni tamu sana. Kesho Mungu atawabariki, na ninakutabiri kwa jina la Yesu, Mungu afungue kazi ya mume wako ili shetani asipate nafasi ya kutawala hiyo ndoa. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninakataa maisha ya kuhangaika kwa jina la Yesu. Kile kinachokutuma ni mahangaiko. Ukimkataa utaanza kutafuta wanaume na shindano wewe. Ukimpata tu unamdunga.
Okay. Kuna mwingine ameuliza maswali ni mawili.
Yes.
Swali la kwanza, ni nini utatenda ili upunguze wivu juu ya mume? Swali la pili, unapomtamani mume au mke, ukimwomba Mungu anaweza akakupa huyo?
Asante sana. Hapo maneno mawili inakujibu tena vizuri. Jambo la kwanza, kisika nini inaweza kupunguza wivu kwa mume wangu? Sememe, kisika nini inaweza kupunguza wivu? Wivu uko aina mbili. Wivu wa kwanza una kiasi ya kuprotect mume wako. Mke anaopenda mume wake anapoweka wivu ni protection ili wambwa mwitu wasimuguse. Lakini kuna wivu wa dhambi wa kuzidi viwango vya unakosa usingizi, unashinda kula. Huko kwa nyumba unaangalia kwa saa ngapi? Saa 6, saa 7 hajakuja. Ukisikia panya inalia unaenda kwa mlango. Unajua kwamba akikuja unafungua, unasema silala huko.
Sasa ulitoka nini kuja kusimama kwa mlango wenu? Najua ni mtalala huko. Jina la Bwana ipewe sifa. Ya, inatakiwa sasa kujua ni wivu kiwango gani. Acha nikuambie, unapojua kwamba mume wako hako bado na moyo wa dunia, wewe umeokoka, bado anapenda warembo, zidi kumwombea Mungu. Si wewe unaweza kumubadilisha, ni Mungu ndio atabadilisha, kwa sababu dhambi ukaa ndani mwa mtu. Sema amen. Dhambi ukaa ndani mwa mtu, mwa moyo wa mtu. Na wakati unapozidi kuomba Yesu, na Yesu pia akikaa ndani mwake, dhambi inakimbia. Hiyo tamaa inatoka, ile usharati unatoka. Akiona ule mwanamke apate tena nguvu ya kumfuata, kwake kuna mudai. Si niko sawa? Nimemjibu ya kwanza vizuri. Swali ya pili ya kwamba disikani niko naomba, nimetamani mume, nimetamani mke, ninaomba Mungu, Mungu anaweza kunipa ule nimetamani. Sema amen. Kuna utofauti ya maombi yanayokubalika na Mungu. Mungu ameongelea kwa Yakobo. Kuna maombi ambayo Mungu hawezi kujibu kulingana mawazo yako. Maombi yako ikiambatana na neno la Mungu inatimilika na Mungu, kwa sababu maombi yanaweka msingi kwa neno yana nguvu. Lakini ukiombe maombi na tamaa na akili zako ya competition, Mungu atatenda. Cho kwa maana Mungu ajibu maombi yetu kwa sababu tunaomba vibaya. Si nimekujibu vizuri? Kwa hiyo vile umetamani, omba Mungu. Ni wewe ndio unapenda, lakini Mungu amekwambia nini? Nimeshawapa tena ushuhuda ingine ya mtu anaenda kuuliza mwanamke anampenda na ule mwanamke anamkataa. Sasa mwanamke wa dada wa maombi sana anasema Mungu bado hajasema. Lakini dada akienda kulala kwa nyumba, ni hii nyumba ya manyashi. Sasa ule mwanaume akasema vile anapenda mambo ya Mungu, akabeba tochi usiku akaparuda hiyo manyashi yote. Akabeba tochi akamunika, akasema mimi ni Mungu ninasema kubali ule mwanaume, mapenzi ya Mungu muoane na ule. Dada akasikia na akakata tochi. Dada akasema, akapiga magoti, hii ni Mungu amenitembelea. Kesho akakuja, kijana alikuwa kanisa. Kesho akakuja, Bwana Yesu asifiwe. Sasa anamuongojea sasa mwanaume amemuuliza. Mwanaume alijua, akasema dada, Mungu amejibu. Akasema Mungu alijibu. Sema hiyo ni akili zetu. Na kuna kitu kingine unaweza kutamani mume kulingana viwango vyake, lakini si mapenzi ya Mungu, kwa sababu tabia yake na yako haiwezi endana pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani mume zaidi ule ambaye amevua Mungu, ili nyinyi wote mwende njia moja. Lakini ukitamani vitu, utakula hiyo vitu na utamwacha. Si nimekujibu vizuri?
Okay, so kuna maswali mawili tena. Huyo anauliza swali la kwanza, nitamheshimu aje mzee wangu na hawezi niheshimu? Swali la pili, halafu saa ingine anakwambia umpelekee maji kwa bafu na baadaye hawezi enda kuoga, inamaanisha nini?
Asante. Hapo pana mambo mawili tunayazungumzia. Ninaheshimu mzee,
Heshimu mzee wangu, lakini yeye
lakini yeye aniheshimu. Ya, sasa kuna anakwambia unywekee maji kwa bafu na unamwekea na anakataa kuoga,
halafu haendi kuoga.
anaacha. Sememene, hiyo ni nini hiyo? Hapo pana mambo mawili. Sememene. Jambo la kwanza ambayo inaofanya mzee tusiende zaidi kwa matokeo ambayo tunayoona, lakini tujue sababu iliyosababisha haya matokeo ikue. Ni nini kinachosababisha sana Mimi niheshimu mzee, lakini mzee asiniheshimu. Kuna watu ambaye wako na store ya kutunza mambo kwa mioyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kutunza mambo wapi? Kwa moyo. Hata ukifanya madogo, hata ukifanya mazuri, ye bado anakumbuka yale ambayo yalikuwa yanamuuma. Sasa wewe unaanza kuhesabu kwa yale unayotenda leo, lakini ya jana wewe ulisahau, bado iko kwa mume. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo pana shida kubwa. Hiyo si sababu ya wewe kuacha mume wako. Sababu ya kuacha ni tabia yako. Tafuta juu chini ujue kwamba huyu mume ni nini kimesababisha asiniheshimu.
Pastor, wacha nisijibu hiyo. So unasema kuna kuongea. Bwana asifiwe. So yeye anamheshimu mume na anaelewa kabisa anamheshimu. Na anamheshimu huyo mume na huyo mume anakaa mheshimu. Najua kuna period ya kupimana tabia. Bwana asifiwe. Mnapimana tabia kwa sababu anataka kujua wewe ni nani. Kuna vile anajaribu kukushusha ukue chini. Anakufanyisha kitu kana kwamba wewe si kitu. Unaona sasa? Anasema peleka maji kwa bafu na dakika ya mwisho aendi kuoga. Aone reaction yako iko namna gani. Na kuna wengine wakati mke anasononeka na kujidunisha wanafurahi. Na sasa ina determine na wewe kujua huyu mwanaume anacheza pati gani hapa. Wewe unakula chakula unashiba. Haleluya. Kama wewe unakula na kushiba haujafukuzwa, fanya vizuri zaidi vile anataka. Bara wewe umefanya. Bwana asifiwe. Bara umefanya, maana amesha kukupima. Ataenda kuambia marafiki zake vile amefanya.
Asante. Na ninaongezea Reverend, mali ya kuoga usimwekee tena maji aoge peke yake, mwenda muoge. Kwa jinsi gani unamwachia aoge peke yake? Ndio kwa maana nasikia uvivu. Anaweza kuwa fundi amechoka sana, wakati amefanya hiyo kazi anajiwekelea kidogo kama anapumzika na kausingizi kamemchukua. Sememe. Kwa hiyo wewe jizoeshe sana, wakati unapomchukua mnaenda kuoga, unamgusagusa kwa mwili, Unamgusagusa, unamuogesha. Hata kesho itakuwa hivyo. Sememe. Ya usipomwogesha yeye, usione ile vitu unavyoochi. Wale wanawake unaona Nigeria, mwanaume anaenda anafungulia mke wake gari. Anasema wanawake wetu wa Kenya ni wabaya, hawajuwake kufungulia wake zao magari. Angalia wa Nigeria, hiyo ni move. Wamelipa pesa na wanatafuta pesa. Ukifuata maisha yao ni tofauti na vile unaoji. Kwa hiyo tamani sana na wewe uanza kuogesha wako. Si ni baby? Mnaitanaka baby. Kuna masaa mnaitanaka baby, masaa ya watu wanalala. Mnaitana baby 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 baby. Sasa ile baby si wenda na kuogeshe. Baby wanamuogeshaka bwana.
Swali lingine, what you are doing everything to your man and he don't respect and care. What can I do to my husband? Namfanyia kila kitu mme wangu, haniheshimu wala kunitunza. Naweza fanya nini kwa mme wangu? Hilo ndo swali.
Asante. Ninasema hivi, haya yote unaopitia ni mapito ya kukutambua wewe ni mke gani. Hapa mama ameongelea kuhusu mke ambaye ni mdhaifu. Sasa mimi ninakuongezea kwamba kuna mke ambaye ni jeshi. Sememe. Jeshi kazi yake ni kuokoa watu, kwa sababu jeshi ndiye mtu anakombania wengine. Sememe, ili wakuwa washindi. Unapopewa huyu mume inatakiwa usimama na yeye kwa sababu wewe ni jeshi. Hapo ukisoma kitabu ya Zaburi 68:11, na huyu jeshi akuitwe jeshi kwa ajili amevaa mavazi ya jeshi, lakini ni kupitia neno la Mungu. Unapokuwa na neno la Mungu, Kwa ajili uitwe jeshi, ukuwe na maisha ya subira. Bwana Yesu apewe sifa. Uvumilie, wewe zidi kumtendea, kwa sababu ni shamba, ni maua, unamwaga maji asubuhi, jioni. Jitengenezee tu, jitengeneza, usichoke. Kama ulikuwa unamtumia 1000 anunue credit, ongeza 3000. Kama ulikuwa unampikia ugali unaweka nyama sani moja, weka mbili. Kama ulikuwa unaweka pilo mbili kwa kitanda, toa ibaki moja. Ile moja ni yako, ingine ingia kwa mkono wako. Hiyo ndio pilo yake. Ataanza kuota malaika wanashuka wanapanda. Ukiweka pilo ingine ataanza kuota nyoka na maji chafu na watu na mpanga wanamfuata, na wale wamevaa uso wako, wanavaa uso ya wazazi wako, ndio wasema kwenu kuna uchawi. Sememe, weka mkono wako kwa pilo. Kwa nini unaweka pilo mbili kwa kitanda? Kwa sababu najua kwamba tukigusana kidogo, na muko na kitanda kinene kikubwa, ni hiyo mnijitafute vita. Kwa nini unatafuta kitanda kikubwa? Mtafuta hata kadogo haka, hatutakosana. Jo, tukikosana kidogo tutagusana mwili. Lakini hiyo kubwa, wewe unachukua kona, nachukua kona, na tutaenda hivyo na nienda. Kwa sababu tunapoachana inaanza na akili.
Anauliza, is there marriage when a husband does not support you in terms of finance? Yani yako anataka kujua ni ngapi anapata, na akijua anachukua, achukui majukumu yake, na anapochukua majukumu hawezi kuona. Yaani anasema kuna ndoa wakati ule mpenzi wako akupei msaada wa kifedha, na anazidi kusema kwamba wakati ako na pesa mume anafuatilia, anataka kujua ni ngapi, na wakati anajua ni ngapi kwa majukumu yoyote yachukui.
Asante. Ule mwanaume kwanza, kuna utofauti ya mwanaume kamili na mwanaume mdhaifu. Mwanaume mdhaifu atafuti, kazi yake ni kulemba, anajitengeneza vizuri, anatembea msafi, kazi yake ni kuona wanawake wanaofanya kazi ndio wanapenda. Unaona, ule ni mdhaifu, atakukula hiyo pesa inaisha na atatamani mwingine, kwa sababu ataenda kutafuta sasa wa kumzidi umri, ule mama wa kumupapa kwa mgongo kwenda kumuogesha kwa baseni, atakuacha. Zaidi kama amekulazalisha watoto, wewe unaweza kumpenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka nikusaidie. Ndoa ni nini? Ndoa ni association, mchanganyikio ya watu wawili kwa ajili ya kujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanaume mwema ni yule ana maono, hata kama ana pesa. Hakuna maono. Akipata mke ambaye ana pesa, anaongeza maono yake na tunaendelea mbele. Lakini mwanamume ambaye anavunja maono, maendeleo ya mke, ni muuaji, ni chinja chinja, Alshababu. Kwa huyu unampenda kwa ajili ya sex, lakini maendeleo haiko. Na hiyo sex akipata mwingine ambaye amekuzidi atakuacha. Wewe ndio utaanza kumfuata. Ndio kwa maana wadada wengine wanakosa kulala usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Dada anakosa usingizi kabisa kwa mtu ambaye hana maono. Tamani, usitamani mwanaume kwa ajili anaomba kwa ndimi, lakini tamani ule ambaye ana maono. Si niko sawa? Nimemjibu vizuri? Ndoa tunajenga. Na sikiliza, msomi atusomee Mwanzo 5 inasema nini ili ujue kile ninachokuambia. Si vema wewe ubarikiwe peke yako, mwanaume hapana, ama mwanaume abarikiwa peke yake, wewe hapana. Hiyo tunabomoa. Inatakiwa sisi wote tumebarikiwa na Mungu. Mwanzo 5:1 1-2 inasema nini? Msomi ameenda.
Mwanzo 5 mstari wa
Anza moja hapo.
1. Haki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Yes.
Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke.
Yes. Aha. Aha.
Aliyewaumba akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Aha. Akawabariki. Wakaita jina moja, si mbili. Jina Bwana pewe sifa. Ndio kwa maana nilikuuliza swali ya kwamba Mungu alipoumbwa aliwaumba wote ama moja, lakini mimi nimekupa jibu kwamba waliumba wote siku moja na akawapa jina moja, ni nani? Adamu. Hawa alitoka wakati ilipofika, kwa sababu mtu ndio alitoa mtu. Kazi yetu sisi ni kutoa. Mke alitoka kwetu na watoto wanatoka kwetu. Sasa unapofika wewe viwango, wewe ndio unatoa kila kitu, ujue kwamba umeangukia mahali pabaya. Sasa tunapobarikiwa sisi wote, mwanaume inatakiwa akuwe na maono. Mke anapata capital yake, anafanya kazi, analipa mshahara, lakini mwanaume akuja afanya hata business, atafuta hata kubeba njuku kuweka kuma mabox, kuweka tunatafuta njuku, anafanya ku create tu vitu. Sememe? Yeah. Anaweza kutafuta nyanya wanaweka kwa vikombe wanauza. Inaonyesha kwamba huyu mwanaume ana kichwa lakini amekosa capital. Lakini ule ananyonya, unalipa ngapi? 30,000. Anafura juu anabeba 15,000 anaweka kwa mfuko. Hapana. Mimi kama ni dada yangu, mimi nitakutosha kwa ile ndoa. Endelea.
You have stayed with your husband for more than 5 years and he has been building another family without your knowledge. Then one day he disappeared with no any connection. Years has passed with prayers and another one asked for your hand in marriage. What will you do? Amekuwa na mume wake miaka 5 na kumbe huyo mume alikuwa anatengeneza familia ingine bila yeye kujua, na akaenda. Wakati alienda miaka 5 imepita, akawa kwa maombi kumwomba Mungu, na akatokea mume mwingine akamuuliza kwamba wanaweza kuoana. Anauliza atafanya nini?
Asante. Jina la Bwana pewe sifa. Kuna kitu Mungu akitusaidia, haya mafunzo ni mazuri eh? Nitakuja kuwafunza sababu kuu ambayo imechafua ndoa, imeharibu ndoa. Ya kwanza ni uongo. Sememe, uongo. Kuna wingi wako kwa ndoa, msingi yao ni uongo. Walidanganya. Uongo unapojulikana, upendo unafanya nini? Unaisha. Kwa hiyo ni mbaya sana. Huyu mtu ako wazi. Huyu alikuwa mpita njia. Vile Yohana Mbatiza, Yesu alimtuma kwamba ambie watu watayarishe, watengeneze njia. Yesu anakuja. Ule alikuwa kutengeneza njia. Dada vile ameomba, Mungu amemtumia, Mungu amejibu maombi yake. Lakini swali yangu ninasema ni hii: anaoleka ama wamekaa? Kwa sababu kuna utofauti. Watu wengi wanasema nimepata mume ili wa kunyoa. Ile ndoa ya nyinyi wawili mumekutana, mumeulizana na mumekubaliana, wiki moja ya pili mumeshamaliza kila kitu. Hiyo keke ambayo imeandika moyo njoo mnaenda kununua, mnakula kwa nyumba wawili usiku na njuku. Kunaisha, harusi yenu imeisha nyinyi wawili. Sasa wakati shida inakuja, sisi wapasta tunapata shida. Bwana Yesu apewe sifa. Unapopata mume, wewe ambaye ulipiga magoti kuomba Mungu, jambo la kwanza enda pia ambia wa baba yako wa kiroho, sememe baba yako wa kiroho akuombee, kwa sababu yote si ndoa. Unaweza kuona ule na aku tena mubaya. Kwa hiyo usikuwa haraka, nyoka imesha kuuma. Usikubali hata mshipi, uogope hata mshipi. Si ni vizuri eh? Usikubali kwamba Mungu alikujibu. Mungu hawezi kukujibu wewe. Mungu atajibu kwa mtu mwingine anakuja kukuambia. Wewe ukisema kwamba Mungu amekujibu ni mawazo yako. Hiyo ni mawazo yako. Ukilala na mawazo yako utaona. Dada moja alikula nyama kwa sherehe. Walimupa kakondoo. Wakachoma ile kondoo wakakula wakakula. Amenipigia simu juzi, jana. Amekula usiku wote, walikula nyama choma, wamekula. Sasa alipolala kuota, ameota tena wako kwa harusi fulani wanakula nyama choma. Sasa akaniuliza, pastor, inamaanisha nini? Sitamwambia inamaanisha na harusi yako. Mungu atusaidie. Tuna ujinga wa akili zetu.
Wakati unapotapenda mtu, tamani mtu, utakuwa unamuota kila siku kwa sababu ako kwa akili zako. Hiyo ndoa yako, mtu mwingine awote akuja kuambia, dada, nimeona Mungu, nimeona. Kwa hiyo tuongojee muda itimilike.